Do you believe in supernatural powers? Well, the residents of Kisumu Ndogo Langos in Eldoret woke up to a rather bewildering morning after thieves returned stolen goods from a home they had previously robbed through the intervention of a traditional witch doctor who sent a swarm of bees after them to work for her night shift, and after reporting the case to the police, no action was taken, thereby forcing her to seek for another alternative.
Nilikuja nikaripoti, nikapewa CS hapo kunifanyia uchunguzi kwa vitu zangu. Ya akaniambia hizi kwanza aliniuliza kwanza kati vya kwa haina tracker, na niambia haizi track kitu yenye imeibiwa na ajui mwizi ni nani. So mimi niliona tu zitapotelea, the moment nitaendelea kukaa zitapotelea. Mimi nikajaribu kutafuta plan B, ndo nikaenda kwa daktari.
The said witch doctor narrated the events and how he uses his alleged powers to catch thieves and other culprits.
Niko na mbinu ambazo zenye natumia na si moja, lakini kulingana na ishu yake kilibidi nitumie mbinu ya nyuki ndio zipate kuvamia watu kuwafikisha mahali penye walitoa hizo vitu. Kuna kipawa changu ambacho chenye natumia na madawa za kienyeji.
Chesang's daughter also narrated the shock she had to see the culprits returning the stolen goods.
Na hiyo siku hata haijafika hata saa 6 ndio hiyo vitu zishakuja na wenyewe wamejileta. Tulikuwa tumelala, tumeamushwa na majirani, vitu zenyu zinaonekana huku nje ya gate. Wote wamejileta wakiwa wawili na vitu zote wameleta.
Tumetumia pesa kuwatafuta.
The thieves are now in police custody after admitting to their crimes.
Tulipokuja kutembea Langa, tukapata nyumba fulani ilikuwa imefungwa haina mtu. Sasa kuiangalia tukapata hizo vitu zenye zilikuwa hapo ndani. Tukaona wacha tuchukue hivi vitu, maybe itatusaidia mbele.
For Ebru TV News, I am Aziza Hashim.